Tuelekee kaunti nambari 3 ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mipango ya kuimarisha miundo msingi haswa ya barabara katika miji midogo midogo ndani ya kaunti hiyo kama njia moja ya kuvutia wawekezaji na kuwezesha ukuaji wa biashara. Haya yalisemwa na gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro wakati alipokuwa akizindua barabara katika mji mdogo wa Mtondia uliogharimu shilingi milioni 23.
Biashara ya maziwa naona uchumi utaimarika sababu watu watakuwa wengi. Zamani ilikuwa ni muda sababu kinyesha matope hivi mvua, sasa itakuwa ni ile ile ilikuwa ngumu, sasa hii itakuwa ni rahisi kidogo.
Hii project ilikuwa ni ya 23 million, imetuchukua 2 months kuimaliza.
Katika urban centers zote tujaribu kubadilisha miundo misingi, badala ya kuwa na barabara za murram tu upgrade, tufanye kabro na lami. Na nafikiri muda si mrefu tutaanza kuona sura ya Kilifi County kwa miundo misingi.
Hivi unaona mji ulivyo unakuwa huu, Mheshimiwa Gavana. Najua kuna pesa zinakuja zile za municipality. Mheshimiwa Gavana, naomba uzilete huku. Barabara nyingi ziwekwe kabro na barabara nyingi ziwekwe lami, maana huu ndio mji mkubwa unaokua kwa haraka kutoka Tezo Town.
Sisi tumeanza kila mji, ukienda kila miji yote sasa Kilifi nzima. Sasa tukitoka hapa tutaenda Mtondia, Gongoni inaendelea, Marafa tumemaliza, Watamu mjini tumemaliza, tutaendelea Mazeras, Mariakani. Hizi miji midogo midogo yote itawekwa barabara, mataa ili watu wafanye kazi biashara usiku na mchana. Tunakubaliana?